Fountain Gate wakati wote tunajaribu kutafuta opportunities ambazo zinaweza zikawasaidia wachezaji wetu na wanafunzi wetu ili waweze kupata exposure kubwa zaidi nje ya Tanzania. Kwa hiyo ujio wa Sani, coach ambaye amepita Wolves na coach ambaye amekaa Marekani zaidi ya miaka 20, ni kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kutengeneza ushirikiano kati ya Fountain Gate na vilabu vilivyoko nje, na kuwawezesha watoto wetu na wachezaji wetu kuweza kupata opportunity ya kucheza na kusoma nje ya Tanzania. Kwa hiyo kubwa ni hilo, na kama unavyofahamu tumeanzia Zanzibar, ameangalia klabu yetu kwenye mechi ya Mapinduzi Singida, na leo tumekuwa naye hapa kwa ajili ya kuangalia timu yetu ya Princess, na sasa tunakwenda Dodoma ambapo wataangalia program za vijana pale Dodoma, alafu tutakaa chini na kuweza kutengeneza mpango kazi wa kuona jinsi gani ambavyo tunaweza kuwasaidia watoto wetu na vijana wetu kuweza kupata opportunity ya kucheza na kusoma nje ya Tanzania. Program za Gates na Yates, tukianza na program ya Gates, kwa sehemu kubwa program ya Gates ndio ambayo imefacilitate kuja kwa kombe la Afrika Tanzania, kwa sababu tulianza program ya kuwasaidia vijana watoto wa kike ambao tuliwapa nafasi ya kusoma na kucheza mpira, lakini wale ambao ni drop out wa shule tuliwapa nafasi ya kujifunza mambo mengine. Kwa hiyo wote walikuwa wanafundishwa mpira, lakini vile vile wanapewa na nafasi ya kujifunza mambo mengine. Kwa hiyo wale vijana, programu hiyo ukweli kabisa kimeanza kwa zaidi ya miaka mitatu minne iliyopita. Mwaka jana ndo tumeweza kuanza, mwaka huu, mwaka jana 2023 vijana hao waliweza kutengeneza timu ambayo imeenda South Africa na kutuletea ubingwa wa Afrika.